Zamani tulikuwa tunaona kwamba ukichati na AI basi ni kitu kizuri sana ukichati nayo Kiswahili, lakini siku hizi hiyo tunahisi kwamba imeshapitwa na wakati. Sasa hivi tunahitaji kuongea na AI tena kwa Kiswahili. Leo nakuletea application tatu au AI tatu ambazo unaweza kutumia kwenye simu yako kuongea na AI Kiswahili, ukachat nayo, ukapiga nayo story Kiswahili. Kumbuka, na utaniambia kwenye comment section ni AI gani wewe unahisi ni bora zaidi kwako, na zote hizi mimi naamini zinafanya vizuri sana na nimezitumia, nimezitesti, ila nataka na wewe uzione na uweze kuzijua na pia uanze kuzitumia. Okay? Hizi ni AI ambazo zinaongea Kiswahili, zinakusaidia mambo mengi kwa Kiswahili. AI ya kwanza ambayo unaweza kutumia kuongea nayo Kiswahili inaitwa Copilot au Microsoft Copilot. Hii ni AI ya Microsoft, i-download kutoka Google Play Store au Apple Store. Kisha ukishaifungua hiyo AI, ifungue design hiyo, alafu hapo chini pembeni ya microphone kama unataka kutype kuna alama ya kuongea kama mic. Ukiigusa tu basi hapo unaweza kuongea nayo Kiswahili. Iambie tu naomba uongee Kiswahili, na yenyewe itaanza kuongea na wewe Kiswahili kulingana na kitu chochote kile, mada yoyote ile ambayo unaipenda. Lakini pia kuna setting chache hapa. Hapo unaweza ukachagua ni mtu gani aongee, mwanamke, mwanaume, lakini pia unaweza kuongeza spidi ya sauti ya mtu anayeongea kama unapenda kusikiliza haraka haraka. Okay? Hii ndio sifa ambayo inatenganisha hii AI ya Copilot na AI zingine. AI nyingine ambayo mimi naipenda sana ambayo inaongea Kiswahili fasaha sana inaitwa Google Gemini ambayo ndio hii hapa. Unaweza kuipata Google Play Store au Apple Store. Baada ya kuwa umesha download unaweza kuifungua pia vile vile. Alafu sasa pembeni pia pale pale ile sehemu ya kutype, pembeni kuna microphone, lakini pembeni kuna sehemu sasa ya kuongea. Unagusa hiyo alama ya hapo pembeni na hapo utaanza kuongea nayo pia, na yenyewe iambie tu kwamba naomba uongee Kiswahili. Unaweza pia ukachagua mtu gani aongee, kama ndo mara ya kwanza, mwanamke, mwanaume. Yes, lakini pia ina sifa nyingi. Kwa mfano sifa nyingine ambayo naipenda ni sifa ya video, yani unaweza kubonyeza hiyo alama ya video huku pembeni mkono wa kushoto, alafu hii itaweza kukuambia ni kitu gani unahitaji kutoka kwenye video. Iulize maswali yoyote yale. Kwa mfano unaweza kuuliza hapo, hichi ni nini kiko mbele yangu, itakwambia ni simu ya aina gani. Lakini pia hata kama una maswali, umeenda pharmacy unataka kujua aina za dawa, unawasha tu kamera. Lakini pia inaweza kuangalia screen yako na ikakwambia nini kiko kinaendelea kwenye screen yako, hata pia ikakusaidia kufanya jambo ambalo limekushinda kwenye simu yako. Hii ni nzuri sana. Lakini pia kama wewe ni mwanafunzi unahitaji kusolve maswali, papers na kila kitu, yenyewe inatumia kamera yako kuskani kila kitu ambacho kiko mbele yako na kukupa majibu. Mimi huwa naitumia sana hata nikiwa natembea njiani, nikiwa sijaelewa kitu chochote kile, na uwezo wa kuwasha kamera na kuiuliza kwamba hichi ni kitu gani, na yenyewe inaniambia. Okay? Lakini pia nakupa tu kama tip, hii ndo AI ambayo inatengeneza zile video unazoziona sana kwenye mtandao za interview zile za AI, unakuta mtu anaongea kama mtu kabisa. AI ya tatu na ya mwisho ambayo pia hii ni AI pendwa kwangu inaitwa ChatGPT. Japokuwa inaongea sana na yenyewe vizuri Kiswahili fasaha, lakini yenyewe naitumia zaidi katika maandishi na kutengeneza vitu vingine, lakini inaongea pia. Kwa mfano ukifungua design hiyo baada ya kumesha download, kumbuka hizi AI zote hakikisha unatengeneza account kwanza kwa kutumia email yako. Pembeni ya mic kuna hiyo alama ya kuongea, ukiibonyeza hapo ndipo unaanza kuongea nayo, na yenyewe pia unaiambia vile vile kama kawaida kwamba naomba ongea Kiswahili, na yenyewe itakusikiliza kwa neno moja tu hilo, na yenyewe itaanza kuongea Kiswahili. Utaweza kuchati nayo, na pia kumbuka inakumbuka maongezi ambayo ulifanya, inaweza kukumbuka hata jina ukiliambia mimi naitwa fulani, yenyewe hata kama umeshafunga account ukirudi tena inakukumbuka lile jina. Kwa hiyo unaweza kuendeleza maongezi ambayo mlikuwa mmeshafanya, alafu tena ukaja ukataka kwamba yaendelee. Okay, hii ni nzuri sana pia kutengeneza content za maneno na kila kitu. Unaweza kuongea nayo Kiswahili fasaha. Sasa hizo ndo AI tatu za kuongea Kiswahili fasaha. Kuna hii ChatGPT, kuna Gemini na pia kuna Copilot. Niambie kwenye comment section ni AI gani ambayo umeipenda zaidi au unapenda kuitumia zaidi kati ya hizi tatu ambazo nimekuonyesha hapa. Mimi ni Tech Land, usahau kunifollow ili uweze kupata video nyingi nzuri kama hizi.